Sana ikiwa na mbio. Nikavuka nikapata mzee mzuri sana, alikuwa very smart, alikuwa na nguo zilikuwa zinametameta. Nikamwambia nimeishi kutamani kukuuza, akaniambia niguze miguu. Nikauza viatu zake zilikuwa smart sana. Akaniambia amka, umeishi kutamani mashida ulitaka mashida ikulete, lakini shida haiwezi kuleta hapa. Imani yako ndio imekuleta. Tukaanza kutembea, kulikuwa kusmart sana, kulikuwa kunakaa gold, kumejaa ni kuzuri, kuna metameta. Akanipeleka mahali kulikuwa na nyumba nzuri sana. Akaniambia unaona venye mazuri yako imejenga nyumba smart, hii nyumba imebakisha tu uzuri mmoja wa roho. Akaniambia na huo uzuri ni contract utasaini ya siku 3, ende uambie mama yako hiyo ndio roho yako na watu wenu, hakuna kukuombolezea. Wewe umejenga nyumba smart ya imani. Tukatembea, nilikuwa nachoka, yeye hakuwa anachoka. Nikakaa chini, akaniambia mtu akaage huku juu kulikuwa kusmart sana na kulikuwa kuna watu wanaimba nyimbo nzuri, nilikuwa natamani. Nikamwambia nasikia kwenda kuimba, akaniambia ukiimba saa hii hutawahi rudi huko, juu za huko si tamu kama za huko. Tukapita hao watu walikuwa naimba.
Unasikiza message vizuri?
Message ya kwanza ilikuwa ya Shiko, nikaletewa Shiko, alikuwa amevaa bikini. Hiyo bikini ilikuwa iko yani kama swimming costume. Nikaona akaniambia message ya kwanza upelekee huyu madam na umwambie hivi, asipobadilika jehanamu ni milele. Tukatoka sasa, nikaona Jane amezungukiwa na wazee wanono wakonde. Nikamwambia huyu ni Jane, huyu ni mwanayudhi wangu. Akaniambia ni mwanayudhi wako manguo, lakini ndani yake ako ndani ya hawa. Nikaambiwa hakuna kitu kingine watampea, ni ukimwi tu. Nimuletee ujumbe, nimwambie ukimwi inakungojea usipobadilika. Nikaambiwa nikuje, nilikuwa sasa naona hii church wakisifu. Wakaniambia unaona hao wote ni wanafiki, wamefanya huyu mtumishi ngano, anapepetwa na huyu, anapepetwa na huyu, anapepetwa na huyu. Kaambia nimwambie wataenda wote, ataachwa. Chairman ndio atampea maji ya kunywa. Tukaendelea, nikamwambia mimi nataka kuingia kwa ile mansion. Akaniambia siwezi ingia, lakini nikimaliza contract nitaingia. Nikaona mavuli, ilikuwa mwavuli moja kubwa, ilikuwa inaficha watu kunyeshewa, akaikunja, watu wakanyeshewa sana, na walikuwa church wanasifu. Akaniambia watakutafuta, nikwambia watakutafuta na watakukosa, maana wamekupepeta. Tukaendelea. Bado nilikuwa nataka kumwangalia, lakini anajificha uso. Ananiambia wachana na macho yangu, ananionyesha tu masaa. Nikamwambia wacha tu nikuone mara moja ndio niende. Akaniambia ukiniona huwezi rudi, wewe rudi, wakati utakuja utaniona ana kwa ana. Nikitaka kuondoka nikarudishwa na upepo mpaka mahali alikuwa kwa miguu. Nikaletewa Mama Sara, bibi ya Bishop. Akaniambia usipomtambua ametambulika kwingi na ametambuliwa na wengi, atakuacha hapo na kuna siku utamuhitaji na utamkosa. Nikaambiwa nikuletee hiyo message. Nikamwambia sasa mimi nataka kurudi juu huku tu ni sheria iko na huko Kukuagi na sheria. Akaniambia ndio maana mumefuja milango, maana hamnaga sheria. Sasa ndio nikaletewa ule madam alikuja hapa mgeni leo, akaniambia unaona venye nasunguka vizuri? Kamwambia ye sana. Akaniambia asipokaa vizuri aache kudanganya watu, yeye atakuja na upanga na atamfyeka. Agojee Mungu ambariki na mali, maana ni Mungu wa vitu nyingi. Mimi sasa nikaona nimekuja, nikakalishiwa farasi, akanipea tu gold moja tu, nasikia tu iko hapa na ni mzito. Akaniambia hiyo ndio itakumulikia. Mimi nikarudi, ndio maana sasa niko hapa.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Hiyo ni message very clear. Bwana pewe sifa. Na wale watu wa mjuangi, watu wanaendaga. Watu wanaendaga. Praise the name of the Lord. Watu wanaendaga siku 8, watu wanaendaga siku 21, watu wanaendaga siku 7, watu wanaendaga siku 3. Huyu amewahi enda masaa 9 tena. Bwana sifiwe. Na dada hapa Reverend akiwa mgeni anaitwa Ruth Ngina Mokorino. Alienda masaa 7 tukiwa kwa kesha. Alitoka tu kufika hapo kwa mlango akaanguka na akakufa. Bwana pewe sifa. Kuna wachungaji nimealika kutoka Nairobi, wengine nimealika kutoka Kinangop. Tulipoomba kesha ilikuwa inajaa. Lakini tulipoendelea kuomba, kila mtu alikuwa anachukua bagi yake anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji tulikuwa tumejenga madhabahu mrefu ambao nikaona wanapanda kwa madhabahu kuchukua bagi zao. Tulikuwa na mchungaji mmoja anaitwa John Chemasasi. Bwana pewe sifa. Nikalilia Mungu na roho yangu tukiwa hapa. Bwana akaniambia nishukuru kwa sababu amerejesha uzima ya huyo dada. Kaambia Baba nakushukuru kwa sababu umerejesha uzima. Mara tu dada akashafia na akaamka. Bwana atukuzwe. Na mpaka leo anaishi. Nikienda Kayole nyumbani na muonanga anauza nduma mahali hapo. Bwana apewe sifa. Na kutoka hiyo siku hajawahi rudi kanisani. Umewahi ona Reverend? Wangapi walikuwa hiyo siku? Mtu wa pili kuenda kabisa, tulikuwa na Wamuri, tulikuwa na Muri the year 2020. Na nilimuita Mungu, Mungu akanihurumia akarejesha uzima. Bwana atukuzwe. Ni sehemu yako kurudi kwa magoti. Haleluya. Bwana asifiwe. Manake kumbe huduma hii kuna watu wanahitaji. Haleluya. Na huko tunasema tunaenda, huyo dada amekuwa huko. Bwana asifiwe. Hiyo kwanza ya kuenda bado ako na kazi. Si Murang'a anaenda. Bwana asifiwe. Halo? Si Murang'a anaenda. Na si anaenda kuhubiri huko. Kwa hivyo hii mambo ingine tunataka kuambia Mungu atasimamisha hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Hajahubiri Murang'a na ni Mungu alisema ataenda Murang'a. Kwa hivyo hata mimi niko na authority kwa hii madhabahu ya kumwambia Mungu wa mbinguni, wewe ulisema huyu mchungaji ateuliwe aende akahubiri Murang'a. Hiyo apili narudisha kwa Mungu. Bwana asifiwe. Namba 2, kesho ninaenda mafishoni ya siku ngapi? Na kuna watu nimepewa niende na wao kwa maombi ya siku. Bwana asifiwe. Na ako ndani ya hiyo maombi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Dorokasi alipokufa kanisa liliitana kwa sababu ya matendo, alirejeshwa. Oh, Hebu geukia mtu muulize kama anakuwa na matendo mazuri. Kama matendo mazuri yako kuna kuishi. Praise the Lord. Mungu abebangi watu wenye wajamaliza kazi. Bwana asifiwe. Ningekuwa na wakati ningefundisha. Najua watu wanasemanga Bwana teremsha kiboko. Kiboko ya Mungu sio kifo. Halo? Kiboko ya Mungu sio nini? Bwana asifiwe. Lazima tujao na matendo mazuri. Najua kuna watu wataumwa na hiyo ujumbe vile imeashiriwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama mgongo unasikia kuna kazi ya kuchunga kondoo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tengeneza matendo yako. Tengeneza njia zako. Maana Mungu anakuja kutengeneza njia. Bwana asifiwe. Kabla tuingie kwa maombi kidogo tu, mtaniruhusu kidogo? Mtanikubalia kidogo tu? Kama umetajwa, najua wewe umetajwa wala oh, mgongo au unaweza kupumzika. Nitakuja kukuongelesha. Nimeshikilia tu polepole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yatendeni mambo yote pasipo wala mashindano. Mungu akikutuma, sema kwa nini hakutuma fulani? Mungu akikuambia kwa nini hakuambia fulani? Praise the name of the Lord. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko. Kwa nini Robert hakuambiwa atubu? Kwa nini fulani hakuambiwa atubu? Kwa nini fulani hakuambiwa dhambi yake? Kwa nini fulani hakuambiwa makosa yake? Halo, Bwana asifiwe. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala kushindana ni kusema mimi ndio nabii, mimi ndio niko na roho, mimi ndio naweza saka. Watu hawa hawataenda mbinguni, lakini wale ambao wananyenyekea, hawana manung'uniko, hawana mashindano, wataona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Geukia mtu mwambie bado utakuwa na mashindano. Geukia mtu muulize bado utakuwa na manung'uniko. Oh, Mungu hujanibariki hata sasa, angalia. Hiyo ni manung'uniko. Na vile nalipanga kanisa, na vile mimi natoanga tithe, na vile mimi ndio wa kwanza kulipa kanisa, na vile mimi ndio kwa bishop anakula. Hiyo ni manung'uniko. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Nikiona shahidi mdogo amevaa vizuri, hata mimi nataka kuvaa vizuri. Nikiona askofu ana kanzu smart, hata mimi nataka kama hiyo. Hayo ni mashindano, na watu wa mashindano hawataingia mbinguni. Praise the name of the Lord. Matendo yako ni mazuri. Geukia mtu muulize, matendo yako ni mazuri. Asubuhi nilipokuwa nakuja, maana nililala hapa nikaenda nyumbani, nikajiandaa nikakuja. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nitoka hapa 6, saa 2 nilikuwa hapa. Na wale tulikuwa tunaomba na wao tulijipata ni saa 10. Kuanzia sijui saa 4 tulianza maombi. Saa 10. Vile tuliingia kwa anga, vile tulipenya sana. Halo? Bwana atukuzwe. Haleluya. Lakini wakati narudi nikasikia sauti ikiniuliza, Robert, wewe unaishi maisha ya Kristo? Watu wako wanaishi maisha ya Kristo? Geukia jirani, muulize kama anaishi maisha ya Kristo. Haleluya. Maisha ya Kristo ni upendo. Maisha ya Kristo ni umoja. Maisha ya Kristo ni kunyenyekea.
Haleluya. Yaani ukiona maisha ya Yesu, mtu anaishi maisha ya Yesu, haonangi cheo chake huko anasifiwe. Amen. Maisha ya Kristo ni ya kunyenyekea. Halo? Maisha ya Kristo si ya kunyenyekea wakati uko na shida, lakini wakati pesa iko, siku hiyo unaongea mpaka na lugha na hatujawahi sikia ukinena na lugha. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu anatafuta kanisa na watu ambao wanaishi maisha ya Kristo. Bwana atukuzwe. Na nikaangalia ni kweli, Mama Sara, sijui kama tunaishi maisha ya Kristo. Sidhani kama maisha ya Kristo ndiyo ya kuchokoza jirani na kusengenya jirani. Amka. Kimuona unagongana. Yaani umesimama tu kimpango. Bwana asifiwe. Umesimama tu kimpango. Alafu wangethea kipita. Alafu kuna vile wananong'onezana kwa macho. Si unaona? Haya si maisha ya Kristo. Ambia mtu si ya Kristo. Maisha ya Kristo ni wakati jirani anakuja, ulikuwa unapika chapati na imenuka kwa nyumba. Alafu anakuja, Mwathani agocwo ni onokete, Jesu ni Mwathani, ni athithitie. Hiyo ni maisha ya dunia na utaenda jehanamu. Mungu amenituma kwenu. Akaniambia asubuhi nilipokuwa niko kwa gari nakuja. Actually sikuongea na mtu. Niliposhuka kwa gari sikuongea na yeyote. Nilikuta injinia ameketi pale. Nilimsalimia kwa mbali kwa sababu